Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu sana tuendelee kuzungumza michezo na leo imekuwa ni wakati mzuri zaidi tunaendelea kuangazia anga zima la kimichezo pale ambapo tumefikia ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michezo kadhaa ambayo tayari imekwisha kamilika. Leo tupo na JUSTINE KESSY hapa tuna kuangazia mwenendo na namna gani ambavyo afya ya ubingwa msimu huu inaenda kuelekea kwa nani, yupi ambaye tunampa matumaini na ambaye anaridhisha kinamna moja ama nyingine katika kuweka ushindani mkubwa zaidi wa kutoa ubingwa wa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi naitwa Kaina, lakini PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na PMBet. Wenyewe wanakuambia tuendelee kuwapa siri tu kwamba utofauti utabaki ndani ya PMBet, utofauti utabaki ndani ya www.pmbet.co.tz kwa wale wakali wote wa kubashiri, yani Super Royal Sport. Hii ni promotion pendwa na pekee kabisa ambayo inapatikana ndani ya PMBet kwa kuweza kuweka mikeka yako yote ile ambayo mwenyewe unawekea uhakika ushindi wa pesa, ushindi wa magari Toyota IST inatoka huko, ndio kitu pekee ambacho utajivunia. Lakini nyota 149 nyota 23 alama ya reli ni moja kwa moja kwa wale ambao wenye simu ndogo unaweza kuingia na kuwa mwanafamilia. Karibu tuongee sasa hapa na JUSTINE KESSY, tumsikilize yeye ana yapi ya kuyaongea kupitia yale ambayo sisi tunatamani kusikia kutoka kwake. Justin, kwa hiyo ndugu yangu, hongera.
Shwari, mambo. Namshukuru mwenye kwa kipi kwanza? Kwa kipi?
Mpaka leo bado unapita tu yani. Hongera hiyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Of course sisi watu wa michezo afya yetu hata ya akili huwa inatulia pale tunapoona kuna ushindani, kuna haya na haya yanaendelea hapa na pale, huyu anaibuka anakuwa bora kuliko mwingine, yule anaendeleza kuwa bora, huyu anaendelea kuimarisha ubora wake, mambo yote yanakuwa mazuri kabisa. Yeah, of course.
Zamani kuna ligi zingine ama zamani utasikia soka watu washajiwekea uhakika kwamba watu watazunguka lakini mtu fulani ndo huyo huyo wataingia tu mtu fulani, lakini sasa hivi kama kuna utofauti.
Ya, huu ndo ukubwa sasa, na tunaitaka namba 6 kwa ubora Afrika tu maintain, na pengine tutafute sasa kuitafuta namba 5, 4, 3 na kuelekea huko juu. Lazima kuwe na ushindani wenye uwiano. Unaposema mechi maana yake ni mpambano, si ndio? Una match kati ya huyu na huyu. Lakini unaposema una ligi bora, maana yake kuna uwiano kati ya mtu wa kwanza mpaka wa sita, wa sita mpaka wa kumi, wa kumi mpaka wa huku chini. So hiyo ndio maana ya ligi, na ligi ina ushindani wa muda mrefu. Ndio maana mwingine anakuwa nyumbani, mwingine anakuwa ugenini. Kitu ambacho nimenoti safari hii, unaenda ugenini na vile vile unaweza ukachapika hata kama wewe mashabiki wamejaa wanakutegemea.
Hata kama upo kwako.
Of course. So safari hii mimi napenda hivyo, na hiyo ndio inaleta thamani sasa ya kusema kwamba una ligi bora. Yes.
Ndio.
Yeah.
Tunaona lazima kwenye ligi kutakuwa na bingwa mtetezi yule ambaye amefanya vizuri msimu uliopita. Safari hii Young Africa ndiyo bingwa mtetezi, lakini kumekuwa na imani ya mashabiki kwamba wao wamejitwisha ubingwa mapema sana, ila sasa hivi kama wanaanza kuhofia wenyewe wanateteleka. Ni kweli wanateteleka?
Tusiwe wanafiki na wala tusiwe watumwa wa hisia. Twende kwenye uhalisia. Narudia na nitaendelea kurudia, ni mabingwa mara zote wa ligi yetu wa muda wote, lakini kama haitoshi ni mabingwa mara 3 mfululizo wa ligi hii ya Tanzania bara, ni mabingwa wa FA mara 3 mfululizo, lakini kama haitoshi hao ndio finalisti wa michuano ya ngao mara 4 wakachukua mara 3. Sijui kama naeleweka vizuri. Mara moja ambao walifungwa pale Tanga na Simba msimu jana 23-24, lakini 24-25 wamerejesha ubingwa wao kwa kishindo. Piga Simba, piga Azam chuma 4. Wamerejea kwenye ligi, wamepoteza mchezo mmoja, lakini still wako juu kileleni kwa alama 2, si ndivyo? Like, of course, na mpaka sasa so far imeruhusu goli hili moja tangu msimu 24-25 kufanyaje? Kuanza, na si tu ndani ya Tanzania. Nilikuwa nimefanya homework yangu, ndio timu ya pekee kwa timu zote za ligi za Ulaya bora, timu za Afrika zote, ligi zote. Sijafuatilia Asia na Amerika kati ya kaskazini na kusini, lakini so far ndio timu ambayo imeruhusu goli hili tangu msimu wa 24-25. Numbers don't lie, lazima tuwape sifa zao. Kingine, mchezo ambao wameenda kupoteza alama 3 kubwa muhimu na timu ambayo ina ubora sio wa mdogo kwelikweli. Kwa nini? Kwenye ishu ya kiushindani kwenye takwimu za ligi, kuna siku nimetamka wameenda kutai kupoteza michezo 8-8 kati ya hao wawili head to head, Azam dhidi ya Yanga, ni kwenye ligi.
Bas.
Kwenye ligi wametai, sare zimefanana, Lakini pia kwenye ishu ya nani kamfunga mwenzie, Yanga ameshinda mara 8 na Azam ameshinda mara 8.
Bado nani hajajulikana bingwa ni nani?
Bado kwenye ligi alikuwa anaongoza Yanga alikuwa na 8, Azam alikuwa na 7, and now wametai pale juu wote wana 8 8. Inaonyesha wazi kabisa Azam wamekuwa na mafanikio mazuri na mwendelezo mzuri kwenye ligi dhidi ya Yanga. Na hii nalirudia tena, ni mechi ambazo zinakuwa na ushindani wa hali ya juu. Kwa nini? Miaka ya nyuma kidogo, wakati Haruna Niyonzima Fabregas Mnyarwanda huyu akiwa na hudumu pale Yanga, aliwahi kucheza mechi mbili za ligi mfululizo home and away dhidi ya Azam na zote akanyakua nyekundu. Key player anakula chuma nyekundu hizi mbili home and away michezo. Jinsi gani uone kwamba hii michezo inakuwa na tension? Hii michezo imevuna refa kutandikwa makofi, watu wakafungiwa.
Mengi yalitokea.
Umeelewa vizuri eh? So ndo maana nakwambia ni mchezo mkubwa sana kweli. Hii huwa ni Dar es Salaam Derby. Na kwa nini naenda kuendelea kuheshimisha Azam? Mtu anapojaribu kufanya homework yake within miezi miwili mitatu, umetoka kumtia chuma nne ambazo ni comeback kwenye fainali ya Ngao, anarejea kwenye ligi anakupiga chuma wewe, sawa, anaonyesha na ushindana na yes, hapo lazima umpe heshima Azam. Lakini tutoke hapo twende kwenye ishu nyingine, ukubwa sasa ambao ulikuwa unaongelea kuhusiana na ligi. Umepungukiwa mchezaji ambaye ni mahiri katika safu ya ulinzi, ambaye huwezi ukamtamka Bacca ukaacha kusema kwamba ni mlinzi bora wa ligi yetu, si ndio? Msimu 23 24 uliotamatika, si ndivyo? Na huyu mchezaji anapewa nyekundu, straight red card, lakini still team inaendelea kuonesha kwamba muda wowote inaweza ikapata goli. Kwa huwezi kuondoa ubora wa nani, wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Ligi ina ushindani, yes. Nani anaenda kuwa bingwa nitakuwa muongo, lakini nani anaviashiria na asilimia zinambeba nani? Namba za Yanga ni zinatisha.
Sasa ni wakati sahihi kweli mashabiki wa Yanga kuanza kupata wasiwasi, yani kwamba ubora umeanza kushuka.
No, It's too early, it's too early. Bado mapema sana, lakini waendelee kuamini kwamba wana timu bora, wana kikosi bora, benchi la ufundi imara, mahiri kabisa. Nini ambacho kinaenda kutokea? Najaribu tu kujenga picha yangu kwa haraka. Tumewaona Singida Big Star, I mean Black Stars wakiwa wameimprove kiwango chao msimu huu, lakini tunaiona Simba ambayo inaendelea kuimarika kila siku. Tunaendelea kuona Azam ambayo of course huwa imesuasua, haijaanza msimu kama vile ilivyomaliza last season kwa nafasi ya pili. This season kama kuna pahala walikosea, lakini tukumbuke wana benchi la ufundi jipya, kuna vitu wanaviweka sawa. Kuna nyota ambao walikuwa wameondolewa kikosi cha kwanza and now wamerejeshwa kwenye kikosi cha kwanza, si ndivyo? Hapa maana yake tumpe nafasi kocha yule pia naye anakupa mpango wa muda mfupi, lakini pia anakuahidi kwamba mimi mpango wangu wa muda mrefu ni mzuri. Kwa hiyo maana yake tayari tunaenda kuona aliyekuwa top 4 ambaye ni Coastal Union ameenda kupata ushindani mwingine, ameongezeka Singida Black Stars. Hiyo ndio ligi bora. Zamani miaka ya 90 ligi ambazo zilikuwa unazihesabu kutoka kwenye top 4 na unaitafuta top 6 zilikuwa ni ligi mfano ya Italy. Umo ndani unawakuta AC Milan, Inter Milan, Juventus, Roma, Fiorentina, lakini humo ndani unaenda kuwakuta Juve. Hii ilikuwa ni top 6, lakini Uingereza na ubora wao wote huwa wanatoa wanakuwa na top 4. Sasa ukiwa na ligi ambayo ina top 6, maana yake una ligi yenye ushindani wa hali ya juu na thamani ulimwenguni. Na ndio maana miaka hiyo ya 90 waliweza kwenda kina Jean Pierre Papin kuingia pale AC Milan kwa pauni milioni 9, lakini waliweza kumleta Ronaldo de Lima kutoka Barcelona kwenda Inter Milan, walikuwa na Zinedine Zidane kwenda alikuwepo pale Juventus, Edgar Davids, Philip Cocu, Del Piero ambaye Del Piero alikuwa akilipwa pauni milioni 1 kwa kila mchezo anaocheza, kila dakika. Yaani kila dakika ya mchezo pauni milioni 1. Kwa akicheza dakika 90 ana pauni milioni 90. Just imagine miaka ya 90. Kwa unaona jinsi gani ligi ilikuwa na thamani, ilikuwa na thamani. Yes, na ndio maana Italy waliweka rules, ukitoka nje ya ligi yao, ukitoka nje ya ligi yao ucheze timu ya taifa.
Justini, hii dabi ya Yanga na Azam pamoja na dabi ya Simba na Azam, hizi zote ni dabi, Mzizima dabi pamoja na Dar es Salaam dabi. Hivi mpaka sasa hivi ni dabi yako bora na zote tumeziona msimu huu?
So far kwa misimu mitatu mfululizo, Dar es Salaam dabi ndio dabi bora.
Yanga na Azam.
Of course, kwa sababu katika michezo sita ya ligi kuna mchezo nimeona Azam ameshinda 2-1, mchezo wa juzi ameshinda 1-0, kuna mchezo yeye alipigwa 3-2, tena ni comeback ya Dar es Salaam Yanga Afrika, kuna sare humo ndani. Hasa hao wengine kila siku wanakula mikwaju bwana, mtoka hapa. Timu bado bwana.
Hamna dabi mule. Hamna dabi, ni kwa watu tu wanaokaa.
Mzizima dabi sio dabi kwako?
Bado. Kwa sababu kwanza kitu ambacho kinastaajabisha, juzi nilikuwa nawasiliana na kiongozi mkubwa kabisa wa Azam. Anasema chuma mbili walizopigwa mara ya mwisho kwenye Mzizima Dabi zilikuwa za kivuvutu, zilikuwa ni za nje ya uwanja, sio za ndani ya kwenye pitch.
Yaani naamini kwamba ubora wake ulikuwa unatosha.
Mimi tukiulizana hapa, uwezo ukawa na timu bora kama una wachezaji bora. Azam ilikuwa na wachezaji watatu waliovuka assist 7 kwenye ligi yetu msimu uliopita. Azam ilikuwa na mtu ambaye ni anagombania contender ya MVP, lakini pia alikuwa anagombania kiatu, I mean, mfungaji bora. Maana yake tunamzungumzia Faisal Salum Feitoto, si ndio Abdallah? Kwa maana yake kwamba afu hao wamekuwa first runner kwenye ligi. Hao walienda kuingia kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa muda mrefu sana huko nyuma walikuwa hawajaingia, si ndio? Kwa hiyo hii ni timu bora kwa sasa ambayo inashindana, ndio hiyo Dar es Salaam Derby. Mzizima Derby kuna mtu anapata matokeo ambayo kiongozi amesema ni ya nje ya matokeo, hayahusiani na uwanjani. Ubaya ubwela.
Wewe mwenyewe unayaona, lakini si unaona mpira dakika 90 unachezeka Justin?
Naahidi kitu kimoja kwa kinywa changu. Naiona Simba kwenda kuwa bora sana kwa zaidi ya miaka mitatu mfululizo hadi minne huko mbele. Lakini kwa sasa bado inaendelea kuimarika. Mimi nadhani wangefocus kwanza, sio kuwadanganya zaidi mashabiki. Wangefocus kuendelea kutengeneza timu yao. Kwa nini? Wamefanya sajili bora, potential za kutosha, talents za kutosha, substitutions zikifanyika zinaenda kutoa matokeo. Tumeona ameingia Mukwala, si ndio Steven, lakini ameingia pia Wesu wa Wesu. Wameenda kupatia alama tatu muhimu zaidi kule Kigoma dakika ya 97. So nadhani wangefocus hapo huku wakiendelea kurebuild timu yao. Kwanza wana benchi la ufundi zuri ambalo ndio jipya, bado halina muda mrefu, hata miezi 6 halijamaliza hapa nchini. So mi kwangu mimi kwa baadaye yes, kwa sasa Yanga ni bora, naiona kabisa progress ambayo walionayo Azam kama wataendelea kumwamini huyu mwalimu aliyefanya homework dhidi ya Gamondi, kumfunga low block zote, kwamba Yanga sio kwamba walikuwa wanatengeneza nafasi. Yanga walinyimwa nafasi ya kuandaa mipango yao. Kuna vitu viwili tuelewane. Yanga hakunyimwa kutumia nafasi
kwenye Dar es Salaam Derby ama?
Yanga alikuwa anakatazwa kutumia mipango yake anayotumiaga. Hiyo timu ni bora sana. Yaani benchi la ufundi limefanya homework nzuri sana. Yanga wakishafanya mipango uzuii goli. Yanga wakifanya mipango goli wewe ulizuii. Aliyeweza kuzuia nani? Huyu huyu alifanywa comeback akala 4. Kwa hiyo Yanga wewe mzuie asipange mipango yake. Walichokifanya Azam siku ile, wamezuia mpira usianzie kuanzia nyuma, ambapo unaanzia kwa Diarra, na tunafahamu Yanga inacheza kama Christmas tree. Diarra, Dickson Job atarudisha hapa kwa Aucho. Diarra atatoka hapa itapelekwa Baka. Baka atarudisha, atachukua hapa Mudathir atairudisha, atapita kule pembeni Mzize ataenda ata cut in. Atachukua Musonda atafanya hivi. Yaani kila siku, kila siku. Sasa wao wanachokifanya wamefunga ile mianya yote. Wao wanacheza triangle ambayo inachanua. Dar es Salaam Yanga Afrika, sorry. Dar es Salaam Yanga Afrika. Azam walichokifanya wametengeneza cycle. Defense yao ilikuwa ni cycle. Ili umiliki mtu anayecheza triangle, wewe tengeneza duara. Wewe unamzingira yeye. Duara, yani triangle lazima iingie ndani ya duara. Duara itakuwa pana zaidi kuliko usicheze kati. Ukicheza kati Yanga huwezi kuwamiliki. Kwa nini? Wanacheza wing back zao ziko hatari mno. Wana Max Nzengeli, wana Pacome, wana Mzize anapita pembeni, wana huyo Yao Kouassi akiwa sio mgonjwa. Siku ile umeona umemtumia Duke Abuya kama full back, baadaye Max naye anacheza kama full back, wana Boka anapita kama umeme, na ndio maana ulivyoona Boka kaondolewa kwa sababu mipango ya kupitisha long range passes imekatwa. Juzi nimeshuhudia Aucho amerudia ile tabia yake ya kupiga long range passes ya pinpoint zaidi ya 4. Kuna moja alipiga hajatazama Duke Abuya akapishana naye akacheka hivi Duke. Mtu ya we. Dar es Salaam Yanga Afrika. Hem, tuheshimiane kidogo eneo hilo.
Justin, licha ya yote hayo, kauli ya mwalimu Miguel Gamondi amesema licha ya wapinzani wengi kumjua muundo wake namna gani ambavyo anacheza, yeye hayupo tayari wala hana wazo la kubadilisha muundo wa kucheza.
Sio kweli, na ndio maana ana struggle kuendelea kuitengeneza timu yake kwenye mfumo mpya. Anatudanganya. Gamondi ana akili, ni smart of course. Na ndio maana anapata goli moja moja kwa sababu bado anaendelea, kuna kitu ana implement. Kikikubali, tabu iko pale pale, kikikataa watapata dropping kubwa sana. Yes.
Wanaondoka katika michezo yao kadhaa ya mbele. Tunafahamu wanaingia kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tabora United, lakini hawana beki wao Ibrahim Bacca, beki tegemezi sana. Mara zote tunamuona mwalimu akimwamini na kumpa nafasi ya mwanzo kabisa. Hii tunaiona safari ya Yanga kwa upande wa nyuma ikiwa na hali gani?
Tuwe wa kweli, Gamondi ana bahati, ana squad kubwa, lakini bado kuna baadhi ya wachezaji ni mahiri kwenye timu yake, ni uti wa mgongo. Of course tuliona hata mchezo wa Singida Black Stars alipumzisha nyundo nne ambazo zije kumsaidia kwenye Dar es Salaam Derby, ambazo ni Baka, Mzize, Mudathiri Yahaya pamoja na Max Nzengeli. Hawa wachezaji hawakucheza kikosi cha kwanza mechi na Black Stars, na hawa ndo uti wa mgongo wa Yanga. Angalia Max na Mzize wanafanya yote ambayo wanatakiwa kufanya wachezaji wanaocheza mbele. Wanasaidia kukaba, wanafanya high pressing, si ndio? Wanaweza kudrive mipira, wanacheza long range passes, wanaweza kutap in, wanaweza kushoot, wanaweza kuchezesha wenzao, wanaweza kurudi kusaidia kukaba eneo la kati, wanaweza kucheza wide, wanaweza kupiga, yani wanacheza kila kitu ambacho kinatakiwa mchezaji mwenye aiba ya kushambulia awe nacho, wanacho. Sawa. Unamzungumziaje kuhusu Baka na Mudathiri kwenye eneo la kuzuizi? Wanafanya kila kitu ambacho kinatakiwa, wanapiga tackling, wana speed, wanatumia nguvu, wanaruka, wanashoot, wanakaba sana. Kwa hiyo uone hiyo ndo wanaita backbone yao ya kusababisha timu yao iwe na mzizi mkubwa katikati eneo la timu kuibeba. Baka, Mudathiri, Mzize, Max. Hawa wakiumwa naogopa.
Mbio ni kuwa bwana Justin, licha umesema Simba safari hii ni wajipange miaka mitatu ijayo mbele ndio bora wao, unauona unarudi kimataifa, lakini umeona vita imeshaanza.
Uko mbele kwa wachezaji walionao watakuwa wazuri.
Mwezi huu tunaanza kuiona ratiba ikianza kutoka rasmi ya michuano ya CAF. Kwa upande wao Simba, pengine labda watazamaji
Kwenye shirikisho Simba sina doubt. Simba wamepewa bahati na Mwenyezi Mungu ukiachana na jitihada zao kwenye kombe la shirikisho, naamini Simba watafika mbali zaidi. Robo finali kawaida, nusu finali inawezekana. Robo finali kawaida, nusu finali inawezekana. Uwezekano wenyewe utategemea na wao sasa wanaitakaje hiyo nusu finali, watakao kutana na nani, lakini robo finali kufika no doubt. Yes, of course.
hamna shida, makundi yamevuka.
Of course.
Yanga ambaye anaambiwa ameteteleka sasa hivi, michezo siku kadhaa tu tunaenda kuona mchezo wake wa kwanza dhidi ya Al Hilal, yes, klabu bingwa barani Afrika.
Utaiona Man City, Manchester United, Liverpool, Arsenal kukwama, lakini sio kwenye klabu bingwa. Real Madrid atapigwa na Girona, atapigwa na Celta Vigo, sio kwenye klabu bingwa. Tanzania hii sasa hivi, achana na Azam bado wanapatu papatu papatu. Yanga na Simba kwenye klabu bingwa watakutana na zile zile tu Al Ahly huko, labda Mamelodi Sundowns, hao ndo watawasumbua. Hizi nchi zingine hizi nimekaa pale.
Unasubiri matokeo.
Hamna mtu kumsimamisha Yanga kwenye group stage wala Simba, hakuna.
Kuna kauli ya kiongozi wa timu mojawapo alizungumza kwamba kufungwa kwa Yanga kumerudisha ladha ya ligi na pengine labda kukabadilisha bingwa wa msimu huu wa ligi kuu.
Ndio maana ya ligi kama tulivyoanza, na ndio maana ya mechi, na ndio maana ya ushindani. Ila sasa nachoogopa na nasikitika, kipigo alichokipata Yanga si goli hili moja, kanyang'anywa alama tatu ambazo angezipata alikuwa anaenda kutengeneza uimara na umahiri mkubwa kwenye kujizatiti kwenye msimamo wa ligi. Kupoteza kwa alama tatu kwenye ligi kwa Yanga, kupoteza kwa alama tatu kwenye ligi kwa Yanga, kichapo dhidi ya nani? Azam. Nasikitika sana, sijui lini nitamshuhudia anafungwa.
Michezo iliyobaki
Yaani nasikitika sana, sijui lini nitamshuhudia Yanga amefanyaje?
ni mechi 9 tu ambazo amekamilisha mpaka sasa hivi, bado kuna Singida atarudiana naye, kuna Yanga atarudiana naye.
Singida tutaimba hapa hapa tawi lao, marejeano na Singida tutasema ni tawi lao. Mimi nakwambia raundi ya pili tutasema tawi lao, au Azam mtasema hii timu sio ya ushindani, au Simba mtasema kocha aondolewe, atakungukwa Ngungu Boy. Ndio muda wa Ngungu Boy. Haki ya Mungu. Mimi nawaambia sasa hivi sikumetulia.
Mungu atoke.
Narudia tena, Yanga imejengwa kiushindani na Nabi. Nabi alitaka kufukuzwa alivyofeli kuipeleka Yanga klabu bingwa. Alitolewa hapa Benjamin, maneno yakawa mengi sana. Sawa. Yanga ile ilitengenezwa kiushindani. Walichokifanya Yanga na Gamondi, wameongeza ubora wa timu inavyocheza, wakaongeza na nguvu ya wachezaji wenye umahiri. Pacome hahitaji mfumo wa mwalimu, anahitaji kuaminiwa na kupewa mpira. Kuna kipande cha ngozi yake yeye na Zidane na Ronaldinho Gaucho kilitumika katika kutengenezea mipira. Ipo siku utanielewa, either nyuzi au ile vali ya kujazia upepo. Kabisa. Na likifunguliwa bomba hilo, uwaga Pacome akaambiwa sasa, tunahitaji alama au tuvuke. Lini nani alimzuia? Al Ahly.
Vizuri.
Na kuuliza Al Ahly. Alimzuia Al Ahly.
Utaona kwenye mechi zao sasa.
Aliweza Al Ahly kumzuia Pacome? Kuna timu inakaba vizuri kama Al Ahly Afrika? Hakuna.
Kaipangua ile, kapiga jiwe mule imo, goli la wiki. Simba au?
Justine, kwanza leo ni kumbukizi, leo tarehe 5 ya mwezi wa 11 ni siku ambayo tulishuhudia dabi ya Kariakoo, tulishuhudia historia nyingine imeandikwa ya tano la minara ya Kaeko. Wewe unaikumbuka kwanza hii?
Of course ilikuwa ni siku nzuri sana kibiashara kwa sababu sisi wauza content ilikuwa maongezi tumeyapata. Haikuwa furaha sana kwa mashabiki wa Simba kwa sababu ilikumbushia vitu vingi sana. Mechi ya ushindi kwa Yanga ilikuwa ni ligi, Yanga wakiwa kwenye form kali sana, Yanga ikiwa imetoka kupoteza mechi ya ngao ya fainali, Gamondi akasema sijawahi fungwa na Simba hasa kwenye dakika 90. Nitakutana nao kwenye ligi, comeback ile pale ilifanyika 5-1, si ndio? Magoli ya kinyama sana, magoli yamefanya yana mfanano mwingi na kukumbusha. Magoli mawili ya Max Nzengeli, goli la Aziz Ki, haya magoli yote yanafanana. Goli alofunga Dube dhidi ya Azam ngao ya jamii, goli alofunga Mzize na dhidi ya Azam kwenye ngao ya jamii, goli la 4 assist ya Chama. Na kukumbusha baadhi ya magoli ambayo Yanga yanafanana kila kukicha, kila uchwao. Yaani usijaribu kucheza nao katikati. Usijaribu ukicheza nao katikati, humo ndo wako vizuri balaa, kwa sababu wao siku zote katika maisha yako, wakati wewe strength yako ile itakuwa strength kutokana na weakness ya opponent wako. Sasa Yanga wameimarika katikati kwa kuamini wewe utawakaba katikati. Ukiwakaba katikati huwezi kushindana nao. Wewe unaye Aucho, wewe unaye Maxi, unaye Mudathiri, unaye Duke Abuya. Hivi wewe Pacome na Aziz Ki na Chama, kuna mmoja hana namba. Hivi kwa nini tusiwe na Mzize wa kukaa nje? Yanga wana Jean Baleke. Nani Jean Baleke anamweka nje hapa nchini?
Dube yupo.
Prince Mpumelelo ndo nakwambia ana kila kitu, hahitaji kufunga. Yanga they are played as a team. Tusiwe wanafiki.
Kwa ile jambo unalikumbuka, unatarajia itajirudia tena?
No, watakuwa sasa Simba ni wapuuzi. Na ndo hapo sasa tunaendelea kuwasimanga. Maana sasa hivi tunawashauri, baadaye atakuwa ni masimango. Kama lirejea, hata kama wakifungwa tatu, pira lile likimwagika, ile pira alopigwa Gabriel Belouizdad hapa. Tutawasimanga sana. Wasithubutu. Tunasubiri. So msema wamejirekebisha, wawe na muendelezo. Ikijirudia tutawasimanga, tutashauri. Tushachoka kuwashauri.
Kwa hivyo walivyo, unaona kweli itajirudia?
Wana nini kwani?
Tumejiona kwenye dabi.
Dabi ipi?
Tumekutana nao.
Wamefanyaje?
Moja tu.
Ngoja nikuulize swali moja jepesi tu. Tunahisi kwamba Simba wamefika wanaweza kushindana na Yanga? Mimi naongea kama mdau tu hapa kawaida. Unahisi wamefikia hapo?
Kutokana na ubora wa Yanga, Simba bado.
Yes. Kwa wachotakiwa wao waendelee kuimarisha kile ambacho wanakitengeneza, alafu waangalie wapi kuna mapungufu kati ya Yanga, kuna Singida usiwasahau, kuna Azam. Embu chukulia tu purukuchu mechi Yanga Azam si imeshaisha. Anakuja sasa kuna Simba na Azam, kuna Simba na Singida.
Simba na Azam tayari.
Simba na Singida na Azam tayari. Si Simba na Singida. Wale kina Marusi Shakei wale. Vile vyuma. Kwa sababu sio kwamba tu wanacheza, wana nguvu na muhali wa ushindi. Yes.
Singida unampa nafasi hapo?
Sijataka kumpa nafasi. Nachotaka mimi ni match. Mimi napenda mechi nzuri. Yes, sio mtu fulani ashinde, no. Mbona hapa nimeisifia Azam na nakubali Azam amefanya homework yake vizuri. Kinachotakiwa ni muendelezo. Wasingate meno mechi na Yanga, alafu unajua kutoa sare na Pamba Jiji.
Sawa, na shukrani sana Justin.
Barikiwe sana bwana pia.
Bwana, huyo ni JUSTINE KESSY tumezungumza naye hapa kuangaza mtazamo mzima wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo sasa hivi bado afya inazidi kutafutwa. Nani ataenda kuibuka mshindi? Nani ataenda kuibuka bingwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara 24-25? Lakini nikukumbushe tu, usiendelee kujiuliza maswali, burudani ya soka tunapata na pesa pembeni. Super Sport kupitia PMBet unaweza sasa hivi kubashiri michezo mbalimbali, lakini kuna wale ambao wanapenda kubashiri, kuna wenzangu na mimi wa kucheza michezo ya kasino. PMBet anakuambia Royal Win Plus kwa ajili ya michezo yote ya kasino. Nenda sasa ukaspini kuanzia kiasi chochote kile cha pesa. Lakini uhakika anza kuspini kuanzia shilingi 500. Kuna gari Toyota Harrier, Nissan X-Trail. Kuna pesa milioni 1 Kila siku kwa ajili ya washiriki wote. Ni www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana Director Alex.